Nikulete katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu hii ya ndoa ama hakika nilioa kifo. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana. Nikamuuliza, sasa dada, ilikuwaje ukatoka na gari langu pale hospitali nilipokuacha? Akanambia mara baada ya wewe kuniacha kwenye ile gari na kuingia kule ndani, niliwaona wahusika nao ndo wanaingia na gari getini. Sasa niliamua kuondoka na gari pale ili kuwazubaisha, maana niliamini nikiendelea kuwa pale watu watajua wewe upo pale ndani na watakufuata, na kibaya zaidi hawa watu wana mtandao mkubwa, yani kuna baadhi ya madaktari hapa ni watu wao. Kwa hiyo ndo hivyo, niliamua kutoa gari, na kweli baada ya wale watu kuliona gari, yani gari lako limetoka, walijua ni wewe, waligeuza gari na kuanza kunifuata. Sasa huko mtaani ndo tulianza kushambuliana kwa risasi, na baada ya wao kugundua sio wewe bali ni mimi, waliamua kuondoka. Yule afande alinisimulia kila kitu, nilibaki nimechoka na nilikuwa na hema kama ndo nimetoka kukimbia. Kwa jinsi yule dada alivyojitolea kunisaidia, nilijikuta natamani kumuuliza yeye ilikuwaje mpaka afanywe kitu kibaya na mzee Tekero. Na kwa muda huo nilikuwa nimesahau kama kuna watu wananisubiri kule mochwari. Dada, nashukuru kwa msaada wako, pia samahani kwa kukufokea, maana nilikuwa sijui. Akanambia usijali kaka, tuko pamoja, maana wote matatizo yanaendana. Dada, umesema wale watu na wewe ni adui zako, ilikuwaje kuwaje mpaka na wewe ukafanywa vitendo vya kufanya mpaka wao kuwa adui zako? Du, wewe acha tu, hii dunia ina watu wakatili kweli. Yani ni miezi kama miwili hivi iliyopita, mzee wangu alikamilisha kujenga hoteli ya kisasa ambayo ipo hapa mjini, na baada ya kukamilisha, mzee Tekero na binti yake walimtaka mzee wauzie ile hoteli ili waunganishe, kwa sababu kwenye lile eneo nao walikuwa na kampuni yao ya usafirishaji. Sasa mzee wangu alikataa kufanya hivyo, na hicho ndo kilikuwa chanzo cha kuanza kumuinda mzee. Na walichokifanya, walimteka mdogo wangu na kumtishia mzee kwamba asipofanya watakacho wanamuua mdogo wangu. Hapo baba alijikuta hana chaguo. Alipokwenda sehemu ambayo wamekubaliana, walimlazimisha kusaini fomu ya mauziano, na mzee wangu ilibidi akubali kuwauzia kwa ulazima, na aliwapatia hati zote. Ila kwa kuwa alikuwa hawapo tayari kumlipa mzee wangu pesa, waliamua kumuua, maana tayari kila kitu walikuwa nacho na hoteli ilikuwa ni mali yao. Hapo ilibidi nianze kufanya upelelezi mwenyewe, maana pale kituoni kwetu niliona ufuatiliaji wa ile kesi ya mauaji ya baba ni mdogo sana, na nilikuja kugundua kwamba kuna baadhi ya askari, yani askari wenzangu akiwepo na mkubwa wa kituo, walikuwa wamepewa pesa. Katika kuendelea kufuatilia, niligundua mzee Tekero na bintie wanamtumia afande Mudi kufanya mambo yao, na huyo bila shaka ndiye alimpiga risasi rafiki yako. Yule afande alimaliza kusimulia huku akiwa anatokwa na machozi ya kutosha, na kweli nilimwonea huruma mno. Na hapo ndo nilikumbuka kwenye ile hoteli tuliofikia mimi na Michael bila hata kuambiwa, niligundua ndo ile ile anayozungumzia afande. Sasa dada, huyo mdogo wako walimwachia au naye walimuua? Da kaka, wewe acha tu. Kipindi kile walimwachia. Sasa baada ya baba kufa na mimi kuanza kufuatilia ile kesi, ilionekana kama nawasumbua. Walichokifanya, walimteka tena mdogo wangu na walinipa siku 2 kwenda kufuta kesi na kutoa maelezo kwamba ni kifo cha bahati mbaya tu. Sasa mimi nilijua wananitishia na sikufuta ile kesi, badala yake ndo nilizidi kufuatilia zaidi. Ni kweli zilipopita siku 2 waliamua kumuua mdogo wangu ili kunikomoa na kunitisha niache kuwafuatilia. Kwa hiyo ndo hivyo, hapa nilipo nipo mimi kama mimi tu, maana mama yangu alifariki miaka 10 iliyopita. Yule afande historia yake ilinifanya nitokwe na machozi, maana ilikuwa ya kuhuzunisha, huenda kuliko hata ya kwangu. Basi mazungumzo yalinoga kupita kiasi, na muda huo ilikuwa inaelekea saa 12 jioni, na nilikuwa nimesahau kabisa kwamba kuna watu niliwaacha kule hospitali.
Basi tuliongea mengi na yule afande alijitambulisha kwa jina la Husna. Mungu wangu. Baada ya kukumbuka kwamba kuna watu nimewacha kule hospitali, nilishika kichwa mara baada ya kukumbuka. Vipi Juma, kuna shida? Nilisahau kabisa kwamba kuna mwili inatakiwa nisafirishe. Nilipanda kwenye gari sharp kuelekea hospitali na yule afande nilimwacha pale pale. Nilitoka spidi kali kama ndo nawahi siti mbinguni vile. Nilifika hospitali ndani ya dakika 10 tu, ila baada ya kufika nilipewa taarifa ambayo ilinifanya nichoke. Kaka, wale mbona waliondoka muda ule ule? Maana aliambiwa kwamba wewe umepata matatizo, kwa hiyo walitafuta gari nyingine na kuondoka. Hayo yalikuwa ni maelezo kutoka kwa mtu anayehusika na kutunza maiti kule mochwari. Baada ya hapo sikuelewa naelekea wapi, maana hata huko kijijini nilikuwa sipajui. Bahati mbaya sikuwauliza hata jina la kijiji, maana niliamini tunakwenda nao. Nilitoka pale hospitali nikiwa nimenyong'onyea mno na niliumia kuyakosa mazishi ya mshikaji wangu wa damu kabisa. Basi nilipanda gari na kuondoka pale hospitali, na kwa muda huo nilikuwa naogopa kwenda hata pale hotelini, maana niligundua kwamba hawa watu wanajua ninapokaa na lazima watanitega kwenye ile ile hoteli, maana ni mali yao. Ila nikiwa nazidi kuendesha gari huku nikiwa sielewi naelekea wapi, niligundua kwa nyuma kuna gari ya kifahari inanifuata kila ninapokwenda. Nilijaribu kulikwepa huku na kule, ila bado lile gari halikuacha kunifuata. Basi niliamua liwalo na liwe, niliamua kupaki gari mbele ya supermarket fulani hivi, na muda huo kigiza kilikuwa kishaanza kutanda. Ila baada ya kusimamisha gari, nalo gari la nyuma lilisimama na niliona kuna mdada mrembo anashuka. Nilipoangalia vizuri niligundua ni Afande Husna, ila utofauti ni kwamba kwa muda ule alikuwa hana sare za kiaskari. Du, kumbe huyu afande mrembo hivi. Kumbe zile sare zilikuwa zimepoteza uzuri wake, eh? Nilijikuta na tabasamu mwenyewe na kujisemea kwa sauti. Vipi Juma, umeshtuka eh? Au ulijua tayari ndo kushakucha? Baada ya Husna kufika kwenye gari langu aliongea huku akiwa anacheka. Kiukweli alikuwa ni mrembo sana. Ah, umenitisha bana, si ungenipigia simu. Sasa namba niliyokupatia ni ya nini? Ah, achana na hayo. Unaelekea wapi saizi? Maana nina wasiwasi mno na maisha yako. Ndio maana nakufuatilia. Kiukweli Afande Husna, mimi kwa saizi sielewi niende wapi. Maana tulifikia kwenye hoteli ya hapo juu. Sasa nimegundua ile hoteli ni mali yao na sitaki kurudi tena huko. Nilimwambia kila kitu Husna na sikutaka kuficha kwa sababu kusema ukweli sikuwa na sehemu ya kwenda kwa muda ule. Haya bwana, kama vipi twende nyumbani. Ila hilo jina la afande usiniite nikiwa nje ya sare zangu za kazi, sawa? Wewe niite tu Husna, inatosha. Basi mwanadada yule alizungumza kwa kutabasamu na mimi sikutaka ile ofa ya kwenda kwake niipotezee, maana ilikuwa ndo fursa kwangu. Basi baada ya hapo nilipeleka gari langu gereji ili likarabatiwe na kuwekwa vizuri, maana vioo vilikuwa vimepasuka pasuka ovyo ovyo. Hapo mimi na Husna tulipanda kwenye gari yake na kuelekea kwake. Tukiwa ndani ya gari nilianza kujicheka kimoyomoyo namna nilivyomfokea Husna kwa kuchukua gari yangu. Maana gari alilokuwa anamiliki yeye lilikuwa gari la kifahari mno. Yaani nilikuwa nimekaa mle ndani nikitamani tusifike hata huko tunakokwenda. Basi mimi na Husna tulifika kwake na ulikuwa ni mjengo wa maana kweli kweli. Du, Husna, hapo unaishi mwenyewe tu? Baada ya kushuka kwenye gari nilimuuliza Husna, na sio kwamba labda ule mjengo ulinishangaza sana kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimekulia kwenye mjengo mkubwa zaidi ya ule, ila nilimuuliza Husna vile kutokana na mazingira yalivyokuwa yametulia, yaani kulikuwa kupo kimya mpaka sio vizuri. Naishi na mdada wa kazi, basi labda na huyo mlinzi unayemwona hapo getini, Husna alinijibu, na baada ya hapo tuliingia ndani. Na kiukweli siku hiyo tulipiga stori nyingi mno na tulichelewa kulala sana, na nilijikuta siku hiyo namsimulia mpaka historia yangu ya maisha mimi na Vivian. Basi siku nyingine ilifika, Husna aliwahi kwenda kazini, mimi nilibaki tu pale nyumbani ili kuweka kichwa sawa, maana kifo cha Michael kilikuwa kimenichanganya kweli. Shem, vipi, unatumia vitafunwa gani? Nikiwa nimetulia, mara alikuja mdada wa kazi wa pale nyumbani na kuniuliza, Shemu hiyo vipi? Kwa nini usiniite kaka? Shemeji yako vipi sasa? Nilimuuliza yule dada kwa utani huku nikiwa nacheka.
Oh, kwani wewe na dada mkoje? Maana ndo mara ya kwanza kumuona dada akiwa na mwanaume, na nikajua labda tayari kashadondokea kwako. Yule dada aliongea pointi ambazo zilinifanya nicheke mno. Basi nilimwambia kitafuno anachotumia na mambo mengine yaliendelea. Mida saa 7 Husna alikuwa karudi, na baada ya kurudi tulianza kujadili mipango na mbinu tutakazotumia kupambana na wale watu. Basi tulipanga plani ambazo tuliamini zitatusaidia. Juma, kuanzia leo naomba usiamini sheria, maana kwenye hii nchi yetu pesa ndo sheria. Kwa hiyo hawa wapuuzi ni kufyeka tu, habari za kupelekana kwenye sheria ni baadaye mno. Hiyo ni mojawapo ya pointi kutoka kwa Husna ambayo niliweka kichwani. Basi usiku ulifika na nilikwenda kulala kwenye chumba changu. Usiku kama saa 7 hivi nikiwa nimetulia huku nikiwa nabembeleza usingizi, nilisikia kuna mtu anagonga mlango. Sikutaka kuuliza wewe ni nani kwa sababu mawazo yangu yote nilijua atakuwa ni Husna. Kuna kitu anataka kuniambia. Basi nilikwenda kufungua mlango huku nikiwa nimevaa bukta yangu. Du, baada ya kufungua nilijikuta mwili wangu unasisimka kwa kile ambacho nilikiona. Alikuwa ni yule dada wa kazi akiwa pale mlangoni. Alikuwa kavaa tu kichupi. Hapo nilikuwa nimepigwa na bumbuazi. Mara alinirukia na kuanza kunipiga mabusu. Alikuwa akanibana kweli kweli. Yaani kiukweli nilijikuta mimi mwenyewe naingia kwenye mtego wake. Maana tayari nilikuwa nishaanza kumuonesha ushirikiano. Ila tukiwa kwenye hali ya kuandaana ili mtanange uanze, nilijikuta tu malaika wa Bwana ananishukia na kunikataza. Hapo nilimsukuma yule dada. Dada, naomba utoke, mimi siwezi kufanya unachokitaka. Niliongea huku nikiwa serious, hata yule dada alishangaa. Maana tayari nilikuwa nimeingia kwenye box lake. Alikuwa kapata moto kweli. Kaka, mwenzako nina hali mbaya sana. Ungekataa toka mwanzo. Hebu fanya hata kidogo basi. Dada wa watu alikuwa tayari ashapata moto, maana tayari maandalizi yalikuwa yashakamilika na alikuwa amebaki tu mtanange. Yule dada alinibembeleza mno huku akiwa ananifuata mwilini. Ila nilimsukuma nje na kufunga mlango. Baada ya kumsukuma nilisikia mtu anahema mlangoni kwa nguvu. Hapo nilipata wasiwasi huenda kaumia. Baada ya mimi kumsukuma, nilipofungua mlango ili kumwangalia, nilimwona anakimbia huku akiwa anatoka nje. Hapo nilipata wasiwasi, niliamua kumfuata ili nione wapi anakwenda. Nilijikuta nacheka peke yangu baada ya kumwona yule dada moja kwa moja anakwenda kwenye kibanda cha mlinzi. Huyu mlinzi kaokota dodo kwenye mpera eh? Nilicheka kweli siku hiyo. Baada ya hapo niliingia ndani. Basi asubuhi kulipokucha, kama kawaida Husna aliwahi kwenda kazini, maana alikuwa anaingia shift ya saa 1. Basi siku hiyo yule dada wa kazi alikuwa kaninunia mpaka sio vizuri. Yaani siku hiyo hata mambo ya breakfast hayakuwepo kabisa. Basi nilitoka nje kuota jua cha asubuhi, nilimwona yule mlinzi muda wote alikuwa anacheka cheka tu. Basi mchana ulifika, Husna alirudi na siku hiyo tulikuwa tumepanga kuanza mawindo na kutekeleza plani yetu. Kwanza kabisa Husna alipendekeza tuanze na kumteka mtoto wa Vivian. Na kipindi hicho alikuwa anakaribia kutimiza miaka 2. Sasa kimbembe kilikuwa kinakuja namna ya kumteka, maana muda wote alikuwa anashinda ndani tu na ulinzi ulikuwa ni wa kutosha. Husna, mimi nina wazo, maana naona kumteka huyo mtoto itakuwa ngumu. Unaonaje tukaanza kwanza na huyo askari mwenzako? Maana huyo naamini kabisa itakuwa rahisi kwa wewe kumshawishi ili aingie kwenye 18 zetu. Hilo lilikuwa ni wazo ambalo nililitoa, japo Husna alionekana kuwa na mashaka na hilo wazo. Ila baada ya kumpa mbinu tutakayotumia alikubaliana na mimi. Ilikuwa ni Jumapili na siku hiyo ndio tulipanga tufanye huo utekaji. Na kweli kama tulivyopanga, Husna alifanikiwa kumdanganya yule afande kwamba kuna sehemu anataka waende wakachunguze, maana anatilia mashaka kwamba kuna biashara za magendo. Na kwa kuwa yule afande alikuwa anapenda vitu kama hivyo, hakusita hata kukubali, kwa sababu kawaida ya yule afande alikuwa akikamata chochote kile cha haramu kama kina manufaa alikuwa anakichukua kinakuwa chake. Basi Husna alifanikiwa kuja naye mpaka ile sehemu ambayo tulikuwa tumekubaliana kwamba tutamkamatia. Baada hapo Husna alifanya kama tulivyokubaliana, alimchoma sindano ya ghafla yule afande mwenzake, na ilikuwa ni sindano ya usingizi na kuondoa nguvu mwilini.
Yaani na kunyong'onyesha. Basi baada ya muda yule afande alijitahidi kufurukuta, ila ndo hivyo alikuwa na uwezo. Basi Husna alinishtua kwamba niingie kwenye gari tuondoke, na safari ilikuwa ni mpaka nyumbani kwa Husna. Baada ya kufika nyumbani, tulimfunga yule afande kamba za kutosha na kumuhifadhi kwenye chumba kimoja. Basi siku hiyo ilipita. Ilipofika asubuhi tu tuliamkia kwenye kile chumba, na kweli yule afande alikuwa kazinduka, na nilikuta ninapandwa na hasira baada ya kukumbuka jinsi jamaa alivyompiga risasi Michael. Kutokana na hasira ile nilijikuta naanza kumpa yule afande kichapo cha maana bila hata kuuliza chochote kile. Mpaka Husna mwenyewe alikuwa ananishangaa kama nina roho ya vile. Husna naye hakutaka kuingilia, aliniacha nipunguze kwanza hasira zangu. Nilijikuta nampiga mpaka mikono yangu ilianza kuuma. Hapo walau hasira zangu zilipungua. Afande Husna, kwa nini unanifanyia hivi lakini? Yule afande aliongea kwa kujitilisha huruma huku akiwa anamwangalia Husna macho ya nionee huruma. Ha, Afande Mudi? Afande Mudi, unafikiri hii dunia ina siri au unafikiri sijui machafu yako? Sasa nakwambiaje, usipoonesha ushirikiano leo ndo mwisho wako. Sawa? Husna alimjibu yule afande, ila kwa jinsi Husna alivyokuwa anamwambia yule afande nilihisi tu Husna hana roho hiyo, maana niliona anaongea huku anacheka cheka, yaani anamchekechekea yule afande mwenzake. We boya, tuambie hadi saa hizi una mpango gani na mzee Tekero pamoja na yule mwanaye, na utuambie kabisa wao wana plani gani kwa saa hizi. Nilimuuliza yule afande nikiwa nimemkazia jicho, ila kwa jinsi nilivyomuona alikuwa hayupo tayari kuongea chochote, maana baada ya kumuuliza alitabasamu na kunipiga jicho la utaona nitakachokufanya siku nikitoka. Sasa hapo niliamua kutumia njia tuliyotumia kipindi cha nyuma mimi na Michael kumhoji yule bonge. Nilitafuta nyundo kubwa na kumweka yule afande vidole vyake kwenye meza, ila nilishangaa niligonga nyundo kama nne hivi. Yule afande alikuwa haonyeshi dalili za kusema chochote kile, na inaonekana alikuwa ni sugu. Juma, hebu nipe hiyo nyundo. Husna alinitaka nimpe ile nyundo, ila kwa jinsi nilivyokuwa namuona Husna niliona hawezi fanya lolote la kumfanya yule mtu aongee, maana alionekana ana huruma huruma hivi. Brother Mudi, nadhani unanijua vizuri. Naomba ujibu maswali yote uliyoulizwa tena kwa ufasaha mkubwa. Husna aliongea huku akiwa na tabasamu. Oh, kwa mapozi hayo sasa huyu mtu naye anafikiri ataambiwa kirahisi hivyo. Baada ya kuona Husna anauliza kwa kurembua, niliona huyu hawezi hiyo kazi, bora niachie mimi. Nikiwa najiwazia hivyo, Husna alitoka kwenye kile chumba na baada ya dakika mbili alirudi akiwa na misumari. Hapo ndo niligundua watu wana roho ngumu zaidi ya ugumu wenyewe. Yaani kumbe mtu usimkadirie kwa muonekano. Husna alichokifanya kwa yule afande, nilijikuta hata mimi mwenyewe mwili mzima unanitetemeka. Kwanza alichukua ule msumari na kuweka kwenye jicho la yule afande. Kwa mawazo yangu nilijua labda anatania na kutishia, ila Husna aligonga ule msumari kwenye jicho la yule afande tena kwa nguvu. Kelele zitakazopigwa siku ya parapanda ndizo zilizosikika kutoka kwa yule afande. Nasema, nasema, nasema yote Husna, usiniue. Hayo ni maneno yaliyosikika kutoka kwa yule afande. Baada ya hapo alizimia kwa maumivu na nilihisi kuna harufu naanza kusikia mle chumbani. Nilipoangalia vizuri niligundua yule afande wa watu kajichafulia huko tena, yani tena muharisho kabisa. Nilijikuta nacheka kimoyomoyo, na muda wote huo Husna yeye kazi yake ilikuwa ni kutabasamu tu. Ila baada ya kumwangalia vizuri Husna niligundua hasira zake yeye zinampelekea kutabasamu na kuchekacheka. Baada kama nusu saa yule afande alizinduka na alikuwa anatetemeka mno, huku akiwa anaomba asiuawe kwa kuwa ana mtoto mdogo, na alisema yupo tayari kuongea kila kitu. Brother Mudi, usumbufu sometimes sio mzuri. Umeona, umepoteza jicho moja kwa ajili ya ukaidi wako, na sasa unakwenda kupoteza jicho la pili. Husna aliongea huku akiwa anachukua msumari mwingine na aliweka kwenye jicho lingine kwa ajili ya kupiga. Yule afande alilia vilio vya kila kabila, na kiukweli nilijikuta namuonea huruma, ila Husna alionekana amedhamiria kila anachokitaka kujifanya, maana alizidi tu kunyanyua ile nyundo. Husna akiwa anataka kugonga ule msumari kwenye jicho la pili na nyundo, nilimdaka mkono juu kwa juu kabla hajashusha ile nyundo.
Nilimuona yule afande Mudi anatetemeka ni hatari. Oya bro, ongea kila kitu, la sivyo nitamwacha afanye anachokitaka. Nilimtishia yule afande kutokana na yeye alivyoona userious wa Husna, alianza kutoboa siri zote ambazo wamepanga yeye na akina mzee Tekero. Yaani aliongea kila kitu. Na kuna siri zingine zilitushtua mno. Miongoni mwa hizo siri ni kwamba mzee Tekero alikuwa amepanga kutumia pesa ili aingie kwenye siasa na apate cheo kikubwa zaidi. Ehe. Kwa hiyo Husna, tunaanzia wapi sasa? Baada ya afande kueleza kila kitu, basi mimi na Husna tulitoka kwenye kile chumba na nilimuuliza mpango unaofuata baada ya pale. Juma, hapa ndo inabidi tujadiliane, maana tushafahamu njama zao zote. Husna naye alikuwa hana wazo la tufanye nini. Basi katika kufikiria sana, mimi na Husna tulipata njia ya kuitumia, na lengo letu lilikuwa ni kuzirudisha zile mali zetu kabla ya kuwapa adhabu wahusika. Yaani Husna alikuwa anataka hoteli yake na mimi nilikuwa nataka mali zangu zote. Kitu cha kwanza tulichokifanya, tulichukua ile maelezo yote ambayo afande Mudi alikuwa anatusimulia na anatoboa siri zote, kwa kuwa tulikuwa tumerekodi kila kitu. Tuliamua kuanza kuwatumia ile sauti ya Mudi akiwa anatoboa siri zao, na tulifanya hivyo kwa ajili ya kuwatisha kwanza, na tuliwatumia wote kwenye lile kundi lao, yaani kuanzia mzee Tekero, Vivian mwenyewe na Karim pamoja na wazazi wake. Baada ya kuwatumia zile sauti, tulikaa kama dakika 10 hivi, mara simu iliita, na kwa muda huo tulikuwa tumenunua simu maalumu kwa ajili ya matukio tu. Baada ya ile simu kupokelewa, mpigaji alikuwa mzee Tekero na alionekana ni mtu mwenye wasiwasi mno, maana siri zake nyingi zilikuwa zimetolewa na afande Mudi, hadi ile siri ya yeye kutaka kuingia kwenye siasa na kupata uongozi kwa njia za panya ilikuwa imetobolewa na afande Mudi. Nini mnachokitaka haswa? Sauti ya mzee Tekero ilisikika ikiuliza hivyo. Sasa mzee, sikiliza. Afande Mudi yupo tayari kwenda kujisalimisha na kutoa ushahidi wote wa mabaya yenu na kuweka hadharani. Kwa hiyo kitu cha kufanya, tunataka wewe na wenzako tukutane, tufanye makubaliano na afande Mudi, tutakuwa naye eneo la tukio ili awathibitishie kwamba yupo tayari kutoa siri zenu. Hayo ni maelezo ambayo Husna alimpa mzee Tekero, na hiyo ni plani ambayo sisi tulikuwa tumeipanga. Basi tulikubaliana na mzee Tekero sehemu ya kukutana na siku ya kukutana, na walitusisitiza mno twende na afande Mudi, na sisi tuliwasisitiza waje wao kama wao na wasitume watu wao. Juma, hawa wapuuzi wanakaribia kuingia kwenye 18 zetu. Yaani naona mawazo yako hayakuwa mbali. Naona ni kweli wana mpango wa kumuua afande Mudi, maana wanasisitiza mno kwenda naye. Husna, usijali, lazima waisome namba awamu hii. Cha msingi andaa kamera zenye uwezo mkubwa. Basi mimi na Husna tulizidi kupanga mipango namna ya kukabiliana nao, na tulikuwa tumejiandaa kwa kila mbinu. Basi siku ya tukio ilifika, mimi na Husna pamoja na afande Mudi tulikuwa tupo kwenye gari tunaelekea kule tulikokubaliana. Muda huo Mudi alikuwa hajui kinachoendelea, na siku hiyo tuliwahi kwenda eneo la tukio tofauti na muda ambao tulikuwa tumekubaliana nao. Yaani tulikubaliana tukutane saa 10 jioni, ila saa 8 tulikuwa tupo eneo la tukio, na tulikuwa na sababu zetu za kufanya vile. Sehemu ambayo tulikuwa tumepanga kukutana ni kwenye majumba ambayo yalikuwa hajakamilika ujenzi na palikuwa hapakaliwi na watu. Kutokana na tulikuwa tunajua hawa watu watakuja kishari zaidi, gari ambayo tulikuja nayo, kuna kijana tuliongea naye alikuja kulichukua lile gari na tulimwambia tuletee pikipiki na kuificha sehemu. Basi tulikaa kwenye majumba yale mpaka muda ambao tulikubaliana. Ni kweli mida ya saa 10 tulisikia miungurumo ya gari kwa mbali inakuja eneo lile. Nilipochungulia kwa mbali niliona gari kama mbili zinakuja. Hapo nilijua ni zaidi ya watu watano wanakuja na wamekuja kwa shari. Tulichokifanya, tulimwacha afande pale, yani afande Mudi, na kumpa maelekezo. Ndugu yangu, hii ndio pona pona yako. Watu wako wanakuja hapa na kuna kitu tumekubaliana nao. Wakija waambie watusubiri, tunakuja. Na ukitaka kufa kimbia hili eneo. Hayo ni maelezo ambayo tulimpa afande Mudi, na baada ya hapo tulimfungua kamba na kumwacha huru. Alafu sisi tuliondoka kwenye majumba yale. Husna, una uhakika zile kamera ulitega vizuri mle ndani?
Baada ya kuondoka pale, kabla hata hatujafika mbali, nilimuuliza Husna, maana kwenye lile eneo lote ambalo tulipanga kukutana tulikuwa tumetegesha kamera na zile kamera tulikuwa tumeunganisha na simu. Kwa hiyo matukio yote yanayofanyika pale tulikuwa tunayaona kupitia simu, na hicho kitu tulikifanya kwa siri. Kwa hiyo hata Afande Mudi alikuwa hajui kile kinachoendelea. Basi mimi na Husna tulikwenda mpaka kwenye ile pikipiki, tulipanda na kupotea maeneo yale, na tulipita njia za vichochoroni ili tusionekane. Basi baada ya kutembea kama dakika 5 tulisimama sehemu na kutoa simu. Hapo tulifungua na kuanza kuangalia ile sehemu ambayo tulimwacha Afande Mudi. Ni kweli Afande Mudi alikuwa yupo eneo lile na alikuwa anachungulia chungulia nje. Juma, hawa watu wameshtuka nini? Muda wote huo hawajaingia ndani? Husna aliuliza kwa wasiwasi, kwa sababu wale watu tunavyoondoka pale tayari walikuwa wameshafika eneo la tukio, ila ndani walikuwa hawajaingia. Husna, we subiri, wewe unafikiri wao hawatuhofii? Ni lazima wawe makini na kuchunguza kabla kuingia pale. Nilimtuliza Husna ili aondoe wasiwasi, maana ule mpango mimi ndo niliupanga, kwa hiyo sikutaka mpango wangu utiliwe mashaka. Tukiwa bado tunaendelea kujadiliana, tuliona vijana wao na kina Tekero wanaingia pale ndani tulipomwacha Afande Mudi, na walikuwa makini kweli kweli. Baada ya kumwona Mudi yuko peke yake pale ndani, tulimwona mmoja akitoka nje. Baada ya hapo aliingia Karim na mzee Tekero. Bahati mbaya Vivian hakuwepo. Kama tulivyotarajia, mzee Tekero na kundi lake walianza kumpa kichapo Afande Mudi kwa kuwasaliti. Na bahati mbaya kwa Mudi, sisi tulikuwa tumewadanganya kina mzee Tekero kwamba Mudi anakwenda kujisalimisha na kuongea ukweli. Kwa hiyo wao baada ya kufika pale na kumkuta Mudi, walikuwa hawataki maelezo, maana tayari kuna sauti walikuwa washaipata ya Mudi akiwa anatoboa siri zao. Kwa hiyo hawakuwa tayari kwa lolote atakaloongea Mudi. Basi walimpa Mudi kichapo cha maana na walitusubiri kama nusu saa hivi bila kutuona. Simu ilipigwa ila tuliwachunia na tulikuwa na maana yetu. Baada ya hapo walichokifanya mzee Tekero kwa mkono wake alimtwanga Afande Mudi risasi ya kichwa, na baada ya hilo tukio waliondoka. Juma, we ni noma. Hii imeenda kama tulivyopanga. Wewe ulijuaje kama wale wapuuzi watamuua? Husna alifurahi sana kwa mpango wetu kwenda sawa, maana tayari tulikuwa tumepata ushahidi wa mzee Tekero akiwa anafanya mauaji tena kwa askari. Baada ya hapo tulipanda pikipiki na kurejea nyumbani. Siku hiyo tulikuwa na furaha mno na tulipongezana kwa kazi tuliyoifanya. Basi muda wa kulala ulifika, ila siku hiyo Husna nilimwona yupo tofauti mno, yaani alionekana kuna kitu anataka kuniambia, ila alikuwa anashindwa namna ya kuniambia. Basi mimi sikuzingatia sana. Muda wa kulala ulifika, mimi nilikwenda kulala chumbani kwangu. Ila mida ya saa 5 usiku nikiwa na chat na mke wangu Latifa, mara nilisikia mlango unagongwa. Huyu mpuuzi kaanza tena eh? Nilijisemea kwa sauti na kusonya kwa sababu nilijua atakuwa ni yule mdada wa kazi. Basi niliamua kuuliza kwamba wewe ni nani? Baada ya kuuliza nilisikia sauti ya Husna akijitambulisha kwamba ni yeye. Basi nilikwenda kufungua mlango ili nione shida nini. Baada ya kufungua mlango, duh, mtoto alikuwa kavaa tu kangamoko. Afu yuko pale mlangoni kasimama na alikuwa kaganda kama kamwagiwa maji. Baada ya mimi kufungua mlango, nilimwona Husna anaanza kutetemeka huku akiwa anaangalia chini kwa aibu. Husna, vipi? Nini shida? Nilimuuliza, ila Husna baada ya kuulizwa vile alianza kuondoka kwa aibu huku akiwa anakimbia. Hapo niligundua nini mtoto wa kike anataka, na niligundua haya mambo kwake ni mageni, ndio maana anakuwa vile. Maana angekuwa mzoefu angeshanirukia mwilini kama alivyofanya yule dada wa kazi siku ile. Basi akiwa anakimbia nilimkimbilia na kwenda kumdaka, halafu nikamkumbatia kwa nyuma huku nikiwa sielewi kwa nini nimefanya hivyo. Husna alianza kuhema kwa kasi ajabu mno, na mimi sikuelewa mizuka imetoka wapi, maana mwili ulipata joto ghafla. Hapo nilimbeba Husna mpaka chumbani kwangu. Kilichoendelea pale, nilimwomba tu mke wangu Dativa anisamehe, maana tulijikuta tumepapasana mpaka wote tukawa uchi wa mnyama. Kilichokuwa kimesalia ni game tu kuanza, ila nilishangaa Husna anaanza tena kusumbua kunipa utamu wakati tayari tulikuwa tushafikishana sehemu ya sijiwezi kabisa. Huyu mpuuzi anataka kunikomoa kama nilivyomkomoa yule binti wa kazi siku ile.
Nikiwa nazidi kumlazimisha Husna, nilijiwazia kwamba labda mwanamama anataka kunifanyia kama nilivyomfanyia dada wa kazi. Hapo niliamua kutumia nguvu na nilikuwa sielewi kwa nini Husna anakataa wakati kajileta mwenyewe. Basi niliamua kutumia nguvu. Duh, mtoto wa kike kumbe alikuwa mbichi kabisa, yani alikuwa hajai kabisa kutumika. Hapo niligundua kwamba ndo sababu alikuwa anaogopa. Siku hiyo Husna alilia kwa sauti mpaka mdada wa kazi aliamka na kuja kugonga mlango akidhani labda nabaka. Kutokana na maumivu aliyokuwa anayapata Husna aliamua kukimbia chumbani kwangu huku akiwa anachechemea na damu zinamtoka. Muda huo mimi ndo nilikuwa nimefika kwenye hali ambayo sio, yani aliniacha njiani. Nilichoamua kukifanya baada ya kumuona mdada wa kazi pale mlangoni na kanga huku akiwa amejishika kichwani akiwa anamshangaa Husna anavyochechemea na kulia, niliamua kumvuta yule dada na kumuingiza ndani ili nimalizie ile mizuka yangu kwake. Hapo nilijikuta naamini msemo wa wahenga kwamba simba akikosa nyasi hata majani yanakula. Ah, ila du, siku ya kufanyani, yani miti yote huteleza. Baada ya kumvuta yule binti na kuanza kumshikashika, mara alisogea pembeni. Akaniambia, samahani, nitakupa siku nyingine jamani, leo simba inacheza. Yule binti aliongea maneno ambayo sikutaka hata kuyaelewa. Maana nilikuwa nipo kwenye mizuka yangu, yani nilikuwa so high. Bwana we, nipe kidogo, hayo mambo ya simba anacheza, achana nayo. Niliongea huko nikiwa na hema. Akanambia, nakwambia niko kwenye siku zangu, mbona hivyo lakini? Yule binti aliongea kwa kulalamika, kisha alitoa kanga yake na kushusha chupi yake. Ni kweli mtoto wa kike alikuwa kavaa pedi. Hapo nilijikuta anachoka kweli. Basi nilibaki najikanyaga kanyaga tu mle chumbani. Yule binti aliondoka. Basi siku hiyo ilikuwa ngumu kwangu. Kiukweli nilitamani niende hata bafuni nikatumia sabuni, ila ndo hivyo, roho ya kufanya hivyo iligoma kabisa. Basi siku hiyo ilipita. Kesho yake asubuhi Husna hakutoka chumbani kwake, yaani alikuwa kajifungia. Yule mdada wa kazi alikuwa anacheka cheka tu muda wote kila alipokuwa ananitizama. Nikajikuta mie mwenyewe hamu ya kukaa mle ndani imeisha kabisa, maana nilikuwa sijui Husna hata nichukuliaje. Nikiwa nimetulia kwenye sofa pale sebuleni, nilisikia Husna akimuita yule mdada wa kazi chumbani na sikuelewa amemwagiza nini, maana baada ya yule dada kutoka kule chumbani alikuwa anacheka chini chini, alafu anaelekea jikoni. Baada ya muda mfupi yule binti nilimwona akipita na maji ya moto kuelekea chumbani kwa Husna. Nikajikuta natamani kucheka, sema ndo hivyo, nilikuwa namuonea huruma. Basi masaa yalisogea, ila niligundua Husna anaogopa kutoka kule chumbani, ananiogopa mimi. Basi mimi niliamua kuondoka ili awe huru, na nilipanga kurudi jioni. Basi nilikwenda kuzugazuga mitaani ili mradi muda uende na Husna awe huru pale nyumbani kwake. Basi mida ya saa 1 jioni nilirudi nyumbani na nilikuta Husna na yule dada wa kazi wamekaa sebuleni wanapiga stori za hapa na pale. Basi mimi nilisalimia na kupitiliza chumbani, maana sikutaka kabisa kukaa pale sebuleni. Juma, vipi, mbona hivyo? Nikiwa naelekea chumbani nilisikia Husna akiniuliza. Kutokana na uoga wa Husna wa asubuhi nilishtuka na kujiuliza Husna kapata wapi ujasiri, maana hata sauti yenyewe ilikuwa kavu mno. Ah, Husna, nimechoka tu na kwenda kupumzika, niliongea bila kugeuka. Kwa hiyo chakula vipi? Kikiwa tayari mnishtue basi. Nilizidi kusonga mbele. Juma, acha ujinga, njoo usubiri hapa hapa. Nani akuite? Au una mke hapa wakutaka aje kukuamsha huko? Husna alikuwa anaongea kwa kujiamini kweli, mpaka mimi nilishangaa. Sikutaka kusikiliza maneno ya Husna, niliingia chumbani kwangu na kujilaza. Ila nikiwa chumbani nilisikia Husna na yule binti wa kazi wanacheka pale sebuleni na kuongea maneno yao. Da Husna, unaona sasa, nilikwambia ukijiamini yeye ndo ataanza kukuonea aibu kama wa kike vile. Si umejionea mwenyewe? Hiyo ilikuwa ni kauli ambayo nilisikia kutoka yule mdada wa kazi akimwambia Husna. Hapo ndo niligundua kumbe Husna alikuwa anajiamini uongo. Ni wapuuzi kweli. Sasa mmebipwe, wacha niwapigie. Nilijisemea kwa sauti. Basi nilipunguza nguo zangu, nilibaki na bukta yangu pamoja na kaushi yangu, alafu nilikwenda sebuleni huku nikiwa napiga miluzi.
We vipi? Mbona unakuja sebuleni kama unakwenda kuoga vile? Husna aliongea kwa mashaka baada ya mimi kufika sebuleni. Ah, najisikia joto. Niliongea huku nikiwa nakaa kwenye sofa alilokaa Husna. Hapo niliona mtoto wa kike anaanza kuhema upya. Maana baada ya kukaa nilimlalia yule binti wa kazi, sikuelewa. Sijui ndo alijiongeza, sijui ulikuwa wivu, maana baada ya kuona vile alitoka pale sebuleni na kuelekea nje. Sasa hapo Husna uoga ulimwanza upya, maana alikuwa haelewi nafanya vile kwa ajili ya nini. Sijui na mimi mashetani yalitoka wapi, maana baada ya kuona jinsi Husna anavyopumua kwa haraka nilijikuta napata mizuka mingine kabisa. Hapo nilianza kumtomasa Husna chuchu zake. Husna baada ya kuona hivyo alikimbilia chumbani kwake. Hata hivyo sikukubali, nilimfuata nyuma mguu kwa mguu. Kabla hajajifungia mlango nilikuwa nishafika. Kilichofuata huko chumbani ilikuwa ni zaidi ya vita. Msikilizaji, wewe hukuwepo jamani. Ila malaika wako alikuwepo. Nilishangaa kweli, maana siku hiyo Husna hakukimbia. Binti alivumilia maumivu, alijikaza kupita maelezo mpaka gemu iliisha, na nilifurahi kufika mwisho. Husna, hujaumia? Baada ya kumaliza nilimuuliza swali. Japo nilijua fika mtoto wa watu kaumia, ila ndo hivyo alijikaza. Hilo swali Husna hakujibu. Alichofanya alionyesha tu tabasamu la uongo. Basi siku hiyo ilipita, zikapita na zingine, mpaka wiki ikakatika tukiwa tunaendelea na mipango yetu mimi na Husna. Siku zote wanasema safari moja huanzisha safari nyingine. Mimi na Husna tulijikuta tunaanzisha mahusiano yasiyo rasmi, na Husna alijifunza kucheza game za kikubwa na alikuwa mtaalamu mpaka mimi mwenyewe sikuelewa ule utaalamu kautolea wapi. Yaani mimi na Husna tulianza kulala chumba kimoja kama mke na mume. Ilifika wakati Husna akiona na mimi na chati na mke wangu Dativa alikuwa anaona wivu mno. Husna, kwa nini unakasirika sasa mimi kuchati na mke wangu? Mimi si nilikwambia mapema kwamba nina familia yangu? Siku moja baada ya Husna kukuta SMS nilizokuwa na chati na Dativa, aliamua kuzifuta kwa hasira. Hicho kitu kiliniudhi, niliamua kumuuliza. Akaniambia, Juma, hata kama mimi mwenyewe ni binadamu, nina nyama, wivu lazima uwepo, na ukichukulia Juma wewe ndio ulinifundisha mapenzi. Kwa hiyo najikuta tu nashindwa kuvumilia. Hayo yalikuwa ni maneno ya Husna. Basi Husna, kama vipi tuachane, maana kwa namna hiyo utakuja kuniharibia familia yangu. Juma, sijakusikia au nimesikia vibaya? Hebu rudia tena. Husna baada ya kusikia namwambia tuachane mtoto wa kike alishtuka mno. Husna, nasema hivi tuachane. Labda Mungu ashuke ndo aje atuachanishe mimi na wewe. Juma, katika maisha yako kaa ukijua mimi na wewe forever. Yaani katika maisha yako, yani kuachana na mimi sina mpango wa kuwa na mwanaume mwingine zaidi yako. Husna aliongea maneno ambayo yalinifanya nianze kuona ndoa yangu mimi na Dativa ipo hatarini. Du, ukisikia kuyakanyaga ndo hapa sasa. Baada ya ile kauli ya Husna nilijikuta najisemea kimoyomoyo. Husna poa, hayo mengine tutajadili mbeleni baada ya kazi yetu kuisha. Kwa saizi naomba tumalizie kazi yetu tuliyoianza na hawapuuzi. Basi niliamua kubadili ile mada ya mapenzi na kuleta mada nyingine. Na moyoni mwangu nilipanga kwamba baada ya kazi yangu kumalizika tu, Husna nitamtoroka na hatajua wapi nimeelekea. Juma, hayo ndo maneno. So uniambie habari za kuachana. Ehe, tunaanzia wapi sasa? Maana kama ni video zao za mauaji tunazo. Husna, cha kufanya ile video ya mauaji ya Afande Mudi, acha tumtumie mzee Tekero kwanza. Halafu baada ya hapo tuone wao wanafanyaje. Maana nina uhakika wataanza kututafuta. Baada ya hapo mpango wetu ndo utaanza. Basi mimi na Husna tulianza mpango wa kuwakabili adui zetu na kurudisha mali zetu. Kwanza, kitu cha kwanza tulimtumia mzee Tekero ile video ambayo inaonesha yeye anamtwanga Afande Mudi risasi. Baada ya kumtumia tulitulia ili tuone reaction yake. Baada ya dakika 5 simu ilipigwa na mpigaji alikuwa ni mzee Tekero. Hivi nyie watu mnachonitafuta ni nini haswa? Au mnachotaka toka kwangu ni kipi? Baada ya simu kupokelewa ilisikika sauti ya mzee Tekero akiwa anaongea vile kwa hasira. Ndugu yangu, tuliza munkari. Hii vita bado mbichi kabisa. Na ukijifanya fukunyuku, hii video tunaisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Hayo ni maneno ambayo Husna alimwambia mzee Tekero. Baada ya hapo tulikata simu na kuizima kabisa. Husna, sasa huyu kazi kuisha. Kitu cha msingi ni kuanza kumsaka Vivian, maana kwenye kundi lao Vivian ndio mtu mwenye nguvu. Tuliendelea kupanga mipango yetu kama tulivyokubaliana. Mpaka pale tuliamini mzee Tekero atakuwa mpole kwa sababu tuna siri zake. Basi siku iliyofuata mimi nilikwenda kwenye ile hoteli ya Vivian na lengo ilikuwa ni kutaka kujua baadhi ya mambo. Ila baada ya kufika kwenye ile hoteli nilimwona Karim anatoka maeneo yale. Kitendo cha kumuona tu Karim, kuna wazo lilinijia kichwani. Nilimpigia simu Husna na kumwambia ile wazo langu. Baada ya kuona wazo langu zuri, tulikubaliana wote kulifuata. Mida ya jioni tulikwenda sehemu ambayo mara nyingi madada poa walikuwa wanakaa kusubiri wateja. Sasa tulimchukua dada mmoja ambaye kiukweli Mungu alikuwa amemjalia vizuri, na yule ndo tuliamua kumtumia. Kutokana na pesa kubwa ambayo tulimtajia yule dada, hakuweza hata kukataa. Basi baada ya hapo tulianza kufuatilia nyendo za Karim na tuligundua kwamba kuna baa moja hivi ambayo Karim alikuwa anapenda kuenda kupiga kinywaji kila siku. Kitu tulichokifanya, tuliamua kuongea na mhudumu wa ile baa ili atusaidie kazi yetu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Karim kama kawaida alikwenda kwenye ile baa, na wakati huo sisi tulikuwa tushaongea na mhudumu. Baada ya muda kufika, mhudumu alifanya kile kitu ambacho tulimwambia afanye, na yule dada poa tuliyemnunua ndio ilikuwa siku yake ya kufanya kazi. Kiukweli Karim aliingia kwenye mtego wetu kiulaini kabisa kuliko hata tulivyofikiria. Kitu ambacho tulikifanya, tulichukua video za Karim akiwa anafanya mapenzi na yule mdada. Najua watu wengi mnajiuliza ilikuwaje mpaka Karim akaingia kwenye mtego wa kwenda kulala na yule mdada poa. Kwanza kabisa, kabla ya yote, mimi na Husna tulitafuta dawa ya kusisimua na kumfanya mtu atamani kufanya mapenzi. Baada ya hapo tulimpatia mhudumu wa baa aiweke kwenye kinywaji cha Karim. Baada ya hayo yote, yule dada poa alikwenda kujipendekeza kwa Karim. Ni kweli kutokana na Karim kunywa ile dawa alijikuta anaingia kwenye mtego na kwenda kulala na yule dada, na tulihakikisha yule dada anampeleka kwenye chumba ambacho sisi tumetega kamera. Kiukweli Karim alikamatika. Sasa baada ya kupata video zile, mimi na Husna tuliamua kurudi nyumbani tukapumzike. Ila baada ya kufika nyumbani, kitu ambacho tulikikuta ilikuwa ni maafa. Kwanza mlinzi wa pale getini tulikuta yupo chini kazimia. Baada ya kuingia ndani, yule mdada wa kazi alikuwa kachapika hajiwezi na vitu vilikuwa vimevunjwa ovyo ovyo. Baada ya kuangalia CCTV kamera ambazo Husna alikuwa ameziweka pale kwao, tuligundua aliyekuja pale ni Vivian na watu wake, na tuligundua wao walikuwa pale ili kumuua Husna. Du, hii kweli ni vita. Yaani hawa wapuuzi wameamua kwamba tuindane. Husna aliongea kwa hasira mno. Baada ya hapo tulimbeba yule mlinzi na yule binti wa kazi kuwapeleka hospitali. Husna, hapa inabidi tutafute sehemu ya kufanyia haya mambo kwa muda, maana tukisema tuendelee kukaa pale nyumbani kuna uhatari wa kupoteza maisha. Kwa kuwa nilikuwa nawajua akina Vivian wakishadhamiria jambo lazima wafanye. Basi ilikuwa haina budi sisi kuhama eneo lile kwa muda, na Husna alikubali ushauri wangu. Ile video ambayo tulikuwa nayo ya Karim akiwa anafanya mapenzi na yule dada, yaani dada poa, tuliamua kumtumia kwanza Karim ili tuone yeye atachukuliaje. Maana kwa muda huo tulikuwa tumepanga kumchonganisha Vivian na Karim kupitia ile video, ila kabla ya yote tulikuwa tunataka tuone mtazamo wa Karim kuhusu ile video. Baada ya kumtumia Karim ile video, haikuchukua hata dakika mbili, simu ilipigwa. We nani na hii video umeipataje? Karim aliuliza, ikiwa inaonekana ameshtushwa na zile video. Uamuzi ni wako. Baada ya siku 3 hizi video tunasambaza kwenye mitandao ya kijamii. Husna alimjibu hivyo Karim na kukata simu. Yaani kitu ambacho tulikuwa tunafanya ilikuwa ni kuwachanganya kwanza kabla ya kuambia nini tunataka. Basi ilipita siku moja, kitu tulichoamua kukifanya kwanza, tulichukua ile video ya Vivian akiwa anamtesa yule dada wa kazi pale nyumbani kwa Husna. Maana pale nyumbani palikuwa na kamera na ile video tuliirusha kwenye mitandao ya kijamii.
Yaani ndani ya masaa machache tu mitandao yote mjadala ulikuwa ndo huo kuhusu unyanyasaji aliofanya Vivian na watu wake kwa yule dada wa kazi. Na tulifanya hivyo ili kuwatishia zaidi mzee Tekero na Karim, maana wao video zao ambazo tulikuwa nazo zilikuwa na makubwa zaidi ya ile ya Vivian. Kitengo cha haki za binadamu kiliamua kuingilia ile kesi, na yule binti wa kazi alikwenda kuhojiwa kule hospitali jinsi ilivyotokea, na Husna alionyesha ushirikiano na Vivian alikuwa na kesi ya kujibu, maana watu walikuwa wamechafuka huko mtandaoni na walikuwa wanashinikiza serikali imchukulie Vivian hatua. Husna, sasa huu ndio muda mwafaka wa kumpigia mzee Tekero na kumwambia kile tunachotaka, maana ana hofu maradufu. Basi tulikubaliana tumpigie mzee Tekero. Ni kweli baada ya kupiga alipokea. Mzee, nadhani umeona kile kinachotokea kwa binti yako. Sasa kile ni kitu cha kawaida na kesi imekuwa nzito hivyo. Sasa vipi kuhusu wewe? Nakumbuka tuna siri zako nzito. Kwanza, siri ya kuhujumu uchumi wa nchi, na pili, ushahidi wa wewe ukiwa unaua, tena unamuua askari. Kwa hiyo chaguo ni lako. Baada ya mzee Tekero kupokea simu, hayo ni maneno ambayo Husna aliongea. Tafadhali msifanye kitu tofauti, naomba mniambie nyinyi mnataka nini? Mzee Tekero aliuliza akiwa ni mtu mwenye hofu kweli kweli. Mzee, sisi tunachohitaji ni wewe utuuzie ile hoteli na hiyo nyumba yako. He, we mtoto mpuuzi nini? Nikuuzie? Alikwambia nauza ni nani? Kwanza hoteli sio yangu, ni ya binti yangu. Mzee Tekero baada ya kuambiwa zile habari aliwaka kwa hasira kweli. Mzee, sio ugomvi na sisi hatukulazimishi. Kama umeona kwenda kufia jela ni bora zaidi, poa, kwa heri. Kutokana na ukaidi wake tuliamua kumkatia simu na tulijua kabisa huyu lazima apige tena. Ni kweli haikuchukua muda mrefu, mzee alipiga tena akiwa na hema mno. Basi tufanye hivi, niwauzie hoteli tu, hii nyumba tuachane nayo. Mdogo mdogo mzee Tekero alikuwa ashaanza kulainika. Mzee, kama hutaki basi, kwani lazima utuuzie? Bwana we, baki na vitu vyako. Jamani, binti yangu hatonielewa, tafadhalini jamani. Mzee alikuwa mpole, sijai kuona. Mzee, kwani lazima binti yako awepo? Wewe si ndo baba? Kwani akikuta ushauza kisirisiri atafanyaje? Si hizo mali zimeandikwa jina la mtoto wake ama? Hapo tulizidi kumshawishi mzee Tekero ili atuuzie. Ni kweli baada ya kutoa vitisho na kumshawishi sana mzee alikubali japo kishingo upande. Husna, hapa tusio wazembe. Yaani kwa ninavyowafahamu hawa watu ubishi wao hawawezi kutuuzia kirahisi rahisi. Lazima kuna mpango wataupanga. Aidha baada ya kutuuzia watuue au watuue kabla hata ya kutuuzia. Kwa hiyo ni kuwa makini kwa kila hatua. Basi tahadhari ilikuwa muhimu, maana tulijua lazima nao watakuja na mbinu zao. Basi siku ya mauziano ilifika na tulikubaliana tukutane ofisini kwa mwanasheria mmoja hivi ambaye alikuwa ni maarufu mno na kila mtu alitakiwa aje na mashahidi wawili. Kiukweli sisi lengo letu ilikuwa sio kununua, ila tulichokuwa tunataka ni kuwadhulumu, na tayari tulikuwa tushaongea na yule mwanasheria. Basi siku ya mauziano tulikutana kwenye ile ofisi, kitu ambacho tulishangaa na kujua kwamba hawa watu wana mpango kabambe zaidi, yaani zaidi yetu, ni baada ya kuona mzee Tekero kuja na Vivian pamoja na Karim, halafu wana watu wake wengine. Wakati tulikubaliana kwamba huo mpango wa kuuziana Vivian asihusishwe. Jamani, muda wa mauziano ndo huu. Mzee Tekero, toa nyaraka zote weka mezani, na we Husna toa pesa zako weka mezani, ili kila kitu kiwe kwenye mstari. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwanasheria, na tayari pale ndani tulikuwa tushaweka vikamera vya kutosha. Ni kweli mzee Tekero alitoa nyaraka zote na kweli zilionekana ni original, naye Husna aliweka kadi ya benki mezani na aliwaambia anawaandikia cheki baada ya makubaliano. Japo mzee Tekero alipinga hilo swala, alitaka pesa ziwe mezani, ila mwanasheria alimtoa wasiwasi na kumwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Basi mzee Tekero alisaini ile hati ya mauziano kwa bei iliyopangwa, Husna naye alisaini. Baada ya kila kitu kumalizika mle chumbani na kukubaliana kwamba pesa tukabidhiane benki, niligundua kuna namna wale watu wanapeana ishara.
Mara ghafla kundi la watu lilizama mle ndani, wakiwa wameshika silaha za kila aina, wengine bunduki, wengine marungu. Juma, unajifanya mjanja eh? Sasa nakwambiaje, leo ndo mwisho wako. Baada ya wale watu kuingia, Vivian alisimama na kuanza kutoa vitisho. Tulijua tu kwamba huu upuuzi mtaufanya na mkijichanganya mnaingia kwenye mtego wetu. Hebu chunguzeni vizuri juu. Niliongea huku nikiwa nacheka kwa kujiamini, ila kiukweli moyoni nilikuwa na hofu mno na sikujua tunachomoka vipi pale. Sasa baada ya Vivian na watu wake kuangalia vizuri mle ndani, waligundua kuna kamera tena za kutosha. Baada ya kuziona walishtuka na kuanza kutizamana. Sasa muamue nyie, mtuue ulimwengu mzima ukiwa unashuhudia au mkatuue kisirisiri, maana hapa tupo live, viongozi wote wa nchi wanatizama, na mkifanya ujinga wowote mtajidhihirisha ubaya wenu. Niendelea kuongea kwa kujiamini na niliwadanganya ili nao wapate uoga. Ni kweli baada ya kuambia hivyo niliona Vivian akiwapa ishara watu wake kwamba watoke nje. Haya, twende benki mkatukabidhi hizo pesa. Vivian aliongea huku akiwa amekasirika mno. Hapo nilijua hiyo ndio pona pona yetu, na nilijua hawa lazima hawatakubali kutuacha kizembe hivyo. Ni kweli tulitoka ofisini kwa mwanasheria tukiwa tumeongozana na walitaka tutumie gari moja. Mzee Tekero, ukifanya chochote cha tofauti ndani ya sekunde, hali ya hewa inachafuka na hutabaki salama kamwe. Kwa hiyo wewe ni bora uwe mpole tu, ukachukue pesa zako muondoke. Kabla ya kupanda gari nilimpa vitisho mzee Tekero, ila Husna aliendelea kuwasiliana na askari wenzake kwa siri ili waje kutoa msaada. Basi tulipanda gari moja watu kama watano hivi, na kwa nyuma gari ya watu wao, yani ya kina Vivian, ilikuwa inafuata. Ila baada ya kufika sehemu tulisimamishwa na askari. Baada ya kusimama, ghafla askari waliongezeka, na huo ndo ulikuwa msaada wetu, na tulitoa maelezo kwamba wale watu walikuwa wametuteka. Basi Vivian na wale watu wake walichukuliwa kwenda kutoa maelezo. Sisi tulirudi nyumbani na nyaraka zote muhimu, yani kwa muda huo ile nyumba ambayo ilikuwa yetu na ile hoteli ya kina Husna ilikuwa ipo mikononi mwetu, na nyaraka zote zilikuwa zinaonesha kwamba Husna ndo mmiliki kwa muda huo. Juma, hapa moyo wangu umetulia kidogo, maana ilikuwa kila nikiona ile hoteli naumia. Saizi nafurahi imerudi mikononi mwangu. Baada ya kufika nyumbani, Husna alifurahi kweli na alikuwa haamini. Mimi na Husna tulikuwa tumekubaliana kwamba baada ya kukamilisha ile hatua ya kwanza, Husna ataniachia nyumba yetu na yeye atabaki na hoteli yake. Ila baada ya kupata hivyo, nilishangaa Husna anaanza kuniletea masharti ambayo yalinichanganya. Juma, si unajua nyumba yenu na ile hoteli yetu nimeuziwa mimi? Kwa saizi mimi ndo mmiliki. Sasa ile nyumba, yani nyumba yenu, mimi nitakuachia wewe kwa masharti. Hayo yalikuwa ni maneno ya Husna tukiwa tumekaa pale sebuleni tunapongezana. Husna, acha mambo ya kipuuzi. Tulikubaliana hivyo, masharti gani hayo ambayo unataka wewe? Nilishangaa kwa ile hoja ya Husna na niliamua kumuuliza. Juma, mimi nitakuachia nyumba yenu mpaka pale utakaponioa na iwe ndani ya huu mwezi, la sivyo sikuachii. Hayo yalikuwa ni masharti ya Husna. Kwanza baada ya kusikia kauli hiyo nilicheka na kumuuliza tena kama anamaanisha au anatania, ila niligundua mwanadada yupo serious na ile issue, yani ya kutaka mimi nifunge naye ndoa. Upuuzi. Yani juhudi zote zile nimefanya, alafu huyu mpuuzi anataka atumie kama nafasi ya kutaka kile ambacho atakitaka yeye. Hayo yalikuwa ni mawazo yangu. Nikajikuta hasira inanipanda ghafla. Niliingia chumbani kwangu na kukusanya baadhi ya vitu vyangu. Hapo nilitia kwenye begi langu la mgongoni na kuondoka. Juma, unakwenda wapi sasa? Kwamba ndo umenuna ama? Ila ndo hivyo mwaya, masharti yangu sitabadilisha. Husna baada ya kuniona naondoka, alinisindikiza na maneno yake, na alijua naondoka kwamba nitarudi tena pale. Ila mimi moyoni nilidhamiria kabisa kuondoka pale moja kwa moja. Basi nilichukua gari langu na kusepa. Kituo cha kwanza nilikwenda kutafuta guest house ambayo imejificha kidogo, na niliamua kutulia kule nikiwa ni mtu mwenye hasira kweli, maana niliona juhudi zote ambazo nimezifanya ni bure. Kwanza nilianza kupitia laptop yangu ambayo kwa muda huo Nilikuwa nishainunua na nilianza kuangalia zile video ambazo nilikuwa nazitunza mle, na nilitaka kuanza na Karimu, maana mzee Tekero tulikuwa tayari tumemtikisa tikisa. Zilipita kama siku mbili hivi baada ya Husna kuona hata simtafuti kumbembeleza ili aniachie nyumba yangu. Hapo alianza kunitafuta yeye. Husna alipiga simu zaidi ya mara 5, ila nilikuwa sitaki kupokea, maana nilikuwa nishaona ni mpuuzi kama wapuuzi wengine tu. Ilipita kama wiki moja hivi nikiwa naendelea kukaa kwenye ile guest. Alikuwa nishapangilia kila kitu, namna ya kufanya mpaka kurejesha zile kampuni zetu mikononi mwangu. Na kipindi chote hicho Husna alikuwa anapiga simu ni hatari, ila nilikuwa sitaki kupokea simu yake hata moja. Alituma SMS za kila aina, ila sikutaka hata kuzisoma. Siku hiyo nilikuwa nimetulia huku nikiwa nimepanga kumpigia simu Karimu. Mara iliingia SMS ya Husna. Hiyo niliamua kuisoma na sielewi kwa nini nilijikuta tunaisoma. Juma, naomba nisaidie, nimetekwa na sielewi nipo wapi nilipofungiwa. SMS ilisomeka hivyo. Nilishtuka kwa ile SMS. Hapo nilijua atakuwa ni Vivian na wale watu wake ndio wamefanya huo mchezo. Nilichokifanya, niliamua kwenda kwa wataalamu wa IT ili kujua location ile namba ya Husna ni wapi ilipo. Baada ya kufuatilia, niligundua location ya ile simu ipo nyumbani kwa mzee Tekero. Kwanza kitu ambacho nilikifanya, nilimpigia mzee Tekero simu na baada ya kupokea nilianza kumtisha. Mzee, nadhani mimi na wewe hatuna undugu wowote. Kama ni hivyo, naomba mwachie huyo binti mliyemkamata, la sivyo anachafua hali ya hewa. Baada ya mzee Tekero kupokea simu, nilimtisha. Akaniambia, kijana, acha kunitisha, wewe fanya ambacho nataka kufanya, ila kama unataka huyu nguruwe wako awe mzima, leta nyaraka zote hapa. Hayo yalikuwa ni maneno ya kujiamini kutoka mzee Tekero. Mpaka nilijiuliza kwa nini mzee anajiamini hivyo wakati anajua sisi tuna video zake. Halafu naye Husna ilikuwaje akawacha waendelee kuishi pale wakati nyumba washauza? Nilijiuliza swali la sikupata jibu. Hapo nilipata wazo lingine la kumtumia Karimu ili kumtoa Husna. Oya we nani? Baada ya Karimu kupokea simu aliniuliza, Juma hapa naongea. We mjinga, unataka nini kutoka kwangu? Karimu, kuwa mpole. Au unataka video zako nimrushie Vivian? Juma, usifanye huo ujinga sawa? Kama unataka nifanye huo ujinga, naomba nisaidie kitu kimoja tu. Basi hapo nilianza kumtajia Karimu masharti. Kutokana na yeye hakuwa tayari mimi kuvujisha zile video zake, alikubali kufanya kama nilivyomuomba, na niligundua kitu kwamba Karimu anaogopa kwa sababu hata nyumba yao waliokuwa wanaishi wazazi wake ilikuwa chini ya Vivian. Kwa hiyo angefanya upuuzi wowote ule, lazima naye mambo yangeharibika kwa upande wake. Basi siku mbili zilipita nikiwa sijapata taarifa yote kuhusu Husna. Mara nikiwa nawaza nini kinaendelea, SMS kutoka kwa Husna iliingia. Juma, uko wapi? Nataka tuonane, nashukuru kwa msaada wako. SMS ilisomeka hivyo. Basi nilifurahi kuona Husna yupo huru, ila kuonana naye nilikuwa sipo tayari. Husna, kwa kuwa upo njema namshukuru Mungu, ila kuhusu nilipo hilo achana nalo, kwa sababu sipo tayari kuonana na mtu msaliti kama wewe. Niliandika SMS hivyo na kumtumia Husna. Hata dakika haikupita Husna alipiga simu. Nilijiuliza nisipokee, ila nijikuta tunapokea. Juma, naomba unisamehe, sitorudia tena, ni shetani tu alinipitia kutokana na jinsi ninavyokupenda. Nilijua labda ile ndo njia sahihi ya kufanya wewe usiniache mimi, ila najuta kwa nini nilikwambia vile. Naomba tuonane Juma, nipo tayari kufanya chochote kile unachokitaka nifanye. Husna alikuwa anaongea huku analia. Hapo nilijikuta namuonea huruma na nilimuelekeza wapi nilipo. Ndani ya dakika 20 Husna alikuwa ashafika na mtoto wa kike alinikumbatia kama dakika 5 hivi huku akiwa analia. Basi siku hiyo kwa mara nyingine mimi nilala na Husna pale gesti na mechi ilichezwa usiku kucha. Kesho yake tulikwenda sehemu ambayo Husna alikuwa ameficha zile nyaraka zote. Baada ya hapo tulikwenda kwa mwanasheria na ile hati ya nyumba iliandikwa jina langu na tulisaini vyote. Mpaka muda huo tayari nyumba yetu ilikuwa ipo mikononi mwangu. Kitu ambacho nilichofanya, nilikwenda kituo cha polisi kupeleka taarifa kwamba wale watu wanakataa kutoka kwenye nyumba yetu, na mtu aliyepokea hizo taarifa pale kituoni alikuwa ni Husna mwenyewe.
Baada ya hapo waliandaliwa askari kwenda kumtoa mzee Tekero kwenye ile nyumba kwa nguvu, kwa sababu ilikuwa sio mali yake tena. Japokuwa mzee alikuwa msumbufu, ila alilazimishwa kutoka na aliondoka kwa nguvu. Sasa hapo moyo wangu ulifurahi, maana tayari nilikuwa nimefanikiwa kurejesha kitu kimoja. Sasa kilichokuwa kimebaki ni kurejesha ile kampuni ya usafirishaji na zile sheli mikononi mwangu, na nilipanga kutumia nguvu kuvipata hivyo vitu. Basi baada ya mzee Tekero na familia yake kufukuzwa pale, walikwenda kukaa kule wanakokaa wazazi wa Karimu, kwa sababu nako ilikuwa ni nyumba kubwa tu. Maisha mengine yaliendelea. Sasa mimi nilianza kuishi pale kwenye nyumba yangu, na siku zingine Husna alikuwa anakuja tunalala naye, na nilikuwa naishi kwa tahadhari mno, maana nilikuwa nishajua kwamba akina Vivian muda wowote wanaweza kunivamia. Ehe, Juma, vipi, una mpango gani kwa saizi? Siku moja tukiwa tumekaa pale kwangu, Husna aliuliza swali ambalo hata sikuelewa. Mpango kuhusu nini? Juma, kuhusu mahusiano yetu. Yaani una mpango gani na mimi? Sina mpango wowote, nilimjibu kwa kifupi kutokana na swali lake la kipuuzi. Juma, ondoa wazo la kwamba kuna siku nitakuja kuachana na wewe. Yaani unitumie halafu eti leo useme huna mpango na mimi. Kwa taarifa yako, nina mimba yako ya wiki 2. Husna aliongea maneno ambayo yalinifanya nisimame kwanza, maana lile swala la mimba lilinitisha, lilinishtua. Husna, acha masiara ujue. Juma, kwa hiyo wewe ulivyokuwa unamwaga wazungu wako, ulijua mimi ni mgumba au? Habari ndo hiyo. Kama vipi, mpe taarifa mkeo ajue kuna bi mdogo, na mimi nipo tayari kuwa hata mke wako wa 10. Du, maneno ya Husna yalinifanya nichoke mno. Kwanza niliamua kumtimua pale kwangu kwa muda huo ili walau nipumue kidogo, maana nilihofia hizo taarifa akizipata Dativa itakuwaje. Nikiwa nimevurugwa na hasira zipo juu, nilijikuta tu ile video ya Karimu ambayo nilimwahidi siwezi kuisambaza, nilijikuta namtumia Vivian ili mradi kuwakomoa na kuwagombanisha tu, na yote hiyo ilikuwa ni hasira tu ambazo nilikuwa nazo. Baada ya kama lisali moja kupita, niliona simu yangu inaita na namba ilikuwa mpya. Baada ya kupokea ile simu, nilisikia sauti ya Karimu akiongea. Hapo sikutaka kujibishana naye, nilikata simu maana niliona hana mada ya kuzungumza na mimi. Juma, nakwambiaje, kama ni vita umeichokoza mwenyewe, yajayo yanafurahisha na utaamini macho yako kile nitakufanya. Baada ya kumkatia Karimu simu, jamaa alituma SMS ikiwa inasomeka hivyo. Hata sikujali hiyo SMS yake, niliamua kuifuta kabisa kwenye simu yangu. Basi mida ya jioni saa 12 nilitoka ili niende nikapoze mawazo kwenye klabu fulani ambayo ilikuwa maalum kwa ajili ya matamasha mbalimbali, ambapo kwa siku hiyo kuna msanii mkubwa sana alikuwa na perform usiku. Ila baada ya kufika kwenye klabu hiyo kwa nje, niliona gari ya Vivian na nilikuwa nalijua vizuri. Hapo niligundua kwamba Vivian yuko kule ndani. Ila nikiwa na shangaa shangaa pale nje, nilimwona Vivian akiwa na watu wake kama wanne hivi wameambatana na dada yule, dada Poa ambaye tulimtumia kulala na Karimu kipindi cha nyuma. Baada ya kuona hivyo, nilijificha kwanza ili wasinione, na hapo niligundua kwamba yule binti atakuwa yupo hatarini, na sababu ni ile video niliyomtumia Vivian. Basi baada wao kuondoka na gari lao, mimi nilianza kufuata nyuma nikiwa na gari yangu. Vivian na watu wake walikwenda kuishia kwenye majumba ambayo huwa hayatumiki, yani mapagala fulani hivi, na mimi nilikuwa nipo kwa mbali mno, maana sikutaka kuwafuata karibu, kuogopa kwamba watanishtukia. Baada ya kuwaona wameshuka kwenye gari na kuingia ndani ya lile pagala, na mimi nilishuka kwenye gari haraka haraka na kuelekea kule kule. Basi mimi sikuingia ndani, ila nilijibana kwa nje dirishani. Nilishuhudia Vivian na watu wake wanaanza kumpa kichapo yule binti, na kuna maswali walikuwa wanamuuliza. Baada ya yule binti kipigo kumzidia, kwa masikio yangu nilisikia kitutaje sisi kwamba ndo tulimpa kazi, japo hakututaja kwa majina, sababu majina yetu alikuwa hayajui, ila maelezo tu yalionyesha kwamba ametutaja ni sisi. Kitu ambacho nilikifanya pale, nilitoa simu yangu na kuanza kurekodi jinsi Vivian na watu wake wanavyompiga yule binti. Sasa sikiliza mpuuzi, mpigie huyo mdada aliyekupa hii kazi, umwambie aje hapa, na utajua wewe unamdanganya vipi mpaka aje. Hiyo ni kauli ya Vivian ambayo niliisikia akimwambia yule binti. Baada ya hapo Yule binti alitajiwa namba na Vivian. Kwa jinsi namba ilivyotajwa tu nilijua hawa wanampigia Husna, na sikujua namba ya Husna wamepataje, maana namba ambayo tulikuwa tunatumia mimi na Husna kwenye matukio ni tofauti na namba binafsi ambazo tulikuwa tunatumia. Ila ile namba alotajua yule dada Poa na Vivian ilikuwa ni namba binafsi ya Husna, na mimi nilikuwa naijua ile namba. Baada ya hapo nilisikia yule dada anaongea na Husna kwenye simu. Kwa jinsi alivyokuwa anaongea naye niligundua kwamba Husna kakubali kuja. Basi baada ya yule binti kumaliza maongezi na Husna, Vivian aliwapa ishara wale vijana wake, na baada ya hapo kilichofuata ni kipigo cha kufa mtu kwa yule dada. Yaani nilitamani nijitokeze nikamsaidie, ila nilihofia maisha yangu, maana Vivian alikuwa kashika bastola mkononi na mimi nilikuwa sina silaha yoyote ile. Nilijikuta naishia kurekodi tu. Baada ya kuona yule binti hafi haraka, Vivian alimmalizia na risasi ya kichwa. Hapo ndo niligundua kuna watu wana roho mbaya. Basi baada ya hapo niliwasikia wanapanga mipango yao, na mpango wao ulikuwa ni kumsingizia ile kesi Husna mara baada ya kufika pale. Nikiwa naendelea kurekodi pale dirishani, mara simu yangu iliita na mpigaji alikuwa Husna. Sasa ukisikia kizaazaa pale ndo kilitokea, maana simu yangu iliita tena kwa sauti. Vivian na watu wake walisikia mlio wa simu kwa nje. Hapo kilichofuata ilikuwa ni mwendo wa kukwepa risasi na kukimbia. Yaani siku hiyo nilikimbia, nilijikuta nalisahau hadi gari langu, maana nilipita vichochoro ambavyo hata sijui, na katika kukimbia kwangu nilijikuta nimeingia kwenye nyumba ya mtu bila kuelewa, na nilikuwa na hema mno. Basi nilisikia vishindo kwa nje, wale watu wakizidi kunifuatilia, na bahati nzuri walipitiliza pale nilipoingia mimi, na nilikuwa nimetulia mle ndani kwa watu ambao hata siwajui. Sasa baada ya mzee mwenye nyumba kutoka chumbani na kunikuta mimi nimekaa sebuleni nikiwa na hema, alianza kuniitia mwizi. Jamani, mwizi, mwizi! Hizo zilikuwa ni sauti za yule mzee mwenye nyumba. Baada ya mke wake naye kusikia akiwa uani, naye alianza kuita hivyo hivyo. Hapo nilijikuta naingia kwenye matatizo mengine bila kujua, maana nilikuwa najua maneno hayo ya mwizi, akikamatwa tu hana maisha. Nilichokifanya pale ilikuwa sio kujitetea na kujieleza kwamba mimi sio mwizi, bali niliomba miguu yangu ifanye kazi ambayo haijawahi kufanya kabla. Yaani nilitoka spidi za kufa mtu mle ndani, na watu walikuwa washaanza kusogea yale maeneo baada ya kusikia kelele za mwizi. Sasa wale watu wake na Vivian nao baada ya kusikia kelele za mwizi walirudi kushuhudia, na baada ya kugundua ni mimi, hapo waliunga na mimi wakiwa wameambatana na watu wengine ambao waliamini mimi ni mwizi. Na safari hii nilikuwa nakimbilia kule njiani nilikuacha gari yangu, na muda huo ilikuwa ishakuwa saa 2 za usiku, ila mbaramwezi ilikuwa inawaka hatari. Bahati nzuri kuliko zote, baada ya kutokeza tu kwenye barabara niliona gari la Husna linakuja. Hapo nilikwenda kuziba barabara ili asimame na anione ni mimi. Huku nyuma watu walikuwa wanakuja kwa kasi mno, wengine wakiwa wanarusha mawe, wengine magogo, yaani ilikuwa ni roho mkononi. Bahati nzuri Husna aliona ile hali, alisimamisha gari na mimi nilipanda kwenye gari faster. Baada ya hapo gari iliondolewa kwa spidi ya 4G. Baada ya kutoka kule kwa spidi, kituo cha kwanza ilikuwa ni nyumbani kwa Husna. Jamani, Juma, nini kimetokea? Baada ya kufika na kuingia ndani, Husna aliniuliza, Husna, wewe ndo sababu, yaani unapiga simu tu bila mpangilio. Yaani leo ningekufa kwa sababu yako. Yaani kutokana na pressure nilijikuta naanza kumtolea uvivu Husna. Sasa Juma, wewe kukimbizwa vile na mimi kukupigia simu kuna uhusiano gani? Wewe sema tu kama una chuki binafsi na mimi. Kwa hiyo mimi kumpigia simu baba mtoto wangu mtarajiwa ni dhambi? Husna naye aliongea kwa kulalamika. Hapo ilibidi nianze kumsimulia Husna story nzima jinsi ilivyotokea mpaka mimi kukimbizwa vile. Du, kumbe Juma, basi pole, mimi hata sikujua hilo. Na nilikuwa nakupigia nitaka nikupe taarifa kwamba yule dada Poa tuliyempaga dili siku ile anataka tuonane, nilikuwa sijui kama ni mtego. Husna, wewe unajiongeza muda mwingine. Yaani wewe usiku mtu anakwambia muonane tena maeneo kama yale ya Uswahilini. Basi usiku huo ilikuwa ni kulaumiana tu.
na nilianza kuzipitia zile video ambazo Vivian na watu wake walikuwa wanampigia yule dada. Japo kulikuwa na giza, ila ile video ilikuwa ipo clear kabisa. Basi baada ya siku mbili ule mwili wa dada yule Poa ulikutanika kwenye yale mapagara, na siku hiyo ndo niliamini sio kila anayejiuza kwao kuna maisha mabaya. Wengine wanajiuza kwa vile tu wameamua, na wengine kama starehe, na wengine wanafanya hivyo kwa sababu hawataki kuombaomba kwa ndugu zao. Maana baada ya yule dada Poa kukutanika amekufa, kumbe alikuwa ni mdogo wake na kigogo mmoja mzito kabisa ambaye kwa muda huo alikuwa ni mkuu wa majeshi wa nchi. Du, Juma, ina maana yule binti ndugu yake kumbe ni mtu mkubwa tu na alikuwa anafanya kazi ya kujiuza. Siku hiyo tukiwa kwangu na Husna tunaangalia taarifa ya habari, tuliona jinsi yule kiongozi anavyolaani kitendo hicho, na aliahidi kula sahani moja na aliyemfanyia hivyo mdogo wake, na inaonekana yule kamanda aliumizwa sana na tukio hilo, kwa sababu licha ya kuwa mkuu wa majeshi ila alitoa machozi mbele ya kamera. Juma, unafanyaje sasa? Unakwenda kutoa ushahidi au vipi? Maana wewe ndio uliona ile tukio. Husna aliniuliza, na mimi kwa muda huo nilikuwa bado sijaamua nini ambacho nifanye na ile video. Baada ya kufikiria sana nilipata jibu, na jibu langu lilikuwa ni kutumia hiyo video ili kumtikisa Vivian. Maana nilijua kabisa Vivian ni lazima atetemeke baada ya kuona hiyo video, na bahati nzuri kwa zote Vivian alikuwa ameonywa kwa ukatili baada ya kusambaza ile video akiwa anampigia dada wa kazi wa pale kwa Husna. Kwa hiyo nilijua tu baada ya Vivian kugundua mimi nina ushahidi wake, lazima atafanya kile mimi ninachotaka. Kwanza kabisa kitu nilichofanya kabla ya kumtafuta Vivian, niliamua kutengeneza tetesi mtandaoni ili Vivian aanze kuhisiwa na lile tukio, halafu baada ya hapo ndo nimtafute. Ni kweli baada ya tetesi kusambaa sana, Vivian alikamatwa na kutupwa sero kwanza, kwa sababu kuna mashahidi walitoa ushahidi kwamba siku ya tukio walimwona Vivian na marehemu wako pamoja kwenye ile klabu ya matamasha. Vivian alikaa siku mbili sero. Baada ya hapo aliwekewa mdhamana, maana hata hivyo kulikuwa hakuna ushahidi wa kumfanya yeye aendelee kukaa pale. Sasa kwa muda huo niliona ndo muda mwafaka wa mimi kumtikisa, kwa sababu alikuwa tayari ashashtukiwa na kilichokuwa kinatakikana ni ushahidi tu. Siku mbili baada ya Vivian kutoka sero, nilimtumia ile video ya yeye na watu wake wakiwa wanafanya tukio. Halafu baada ya hapo nilizima simu ili kumfanya akondeane huko kwa mawazo. Ilipofika jioni nilifungua ile simu ambayo huwa naitumia kwa matukio maalumu kama yale. Baada ya kufungua tu SMS zaidi ya 50 ziliingia na nyingine zilikuwa ni voice note. Mtoto wa kike alikuwa anabembeleza nisifanye chochote, yupo tayari kufanya lolote. Baada ya kuona hivyo nilimpigia Vivian simu, na kwa muda huo alikuwa hajui kama ni mimi. Halo bosi, kwema? Sauti ya Vivian ilisikika upande wa pili kwa upole mno. Yaani siku hiyo mtoto wa kike alikuwa mpole kupita maelezo. Kwema, niambie unajisikiaje? Juma ni wewe? Baada ya Vivian kusikia sauti yangu alishangaa mno. Ndiyo ni mimi, kwani vipi? Juma, unataka nini kwani? Mtoto wa kike alikuwa mpole kama kamwagiwa maji vile. Vivian, sikia, ninachotaka saizi ni mali zangu zote. Yaani naomba hati zote za mali zangu unikabidhi na usaini kabisa kwamba umenirithisha mimi. Kama sio kuniuzia, la sivyo huu ushahidi na upeleka kunako. Nadhani umeona jinsi ule kiongozi anavyomtafuta muuaji kwa hamu. Hapo niliamua kutoa moyoni. Baada ya kumwambia hivyo, nilisikia Vivian akihema kwa nguvu, yaani ni kama alikuwa haamini kile kinachotokea kwa muda ule. Juma, ngoja nikwambie ukweli tu. Hivyo upo tayari mimi niende jela na mwanao abaki bila mama? Si unajua Dayo ni mwanao, na niliamua kukudanganya kwamba sio mwanao ili tu nipate zile mali. Vivian aliongea maneno ambayo alinifanya nicheke huku nikiwa namuona kama kichaa. Juma, usicheke, mimi nipo tayari. Wewe ukapime DNA na mwanangu, na ukikuta sio mwanao, huo ushahidi wapelekee. Na hapa kwa Mungu, na Mungu ananiona.
Vivian aliongea akiwa serious mno, na hapo nilikumbuka maneno ya mzee wangu kipindi cha nyuma akiwa anasisitiza kuhusu Dayo kwamba ni mwanangu. Vivian, siasa na porojo hazisaidii. Wewe fanya kile nilichokuambia. Kama hutaki niambie. Halafu isitoshe hata baba yako ninazo video zake akiwa anamuua askari. Kwa hiyo kama unataka wewe na mzee wako wote mkaoze jela, endelea kuleta porojo. Nilikuwa sitaki kumwamini Vivian kwa ule ushawishi wake kwamba Dayo ni mwanangu, yaani nilikuwa nimedhamiria haswa. Basi Juma, niahidi kwamba nikikupatia hivyo vitu huo ushahidi hautaupeleka. Vivian, huniamini au? Ndio hivyo na kuahidi. Basi mimi na Vivian tulikubaliana na nilimwambia aje peke yake na zile nyaraka tu, sitaki wapambe wengine, na sehemu ya kukutana nilimwambia aje kwangu. Basi siku hiyo nilikuwa na amani kupita maelezo, maana nilikuwa naona kabisa malengo yangu yanakwenda kutimia. Ila ni kama siku hiyo shetani aliamua kuniharibia tu mudi yangu. Nikiwa naendelea kujichekesha peke yangu pale kwenye sofa, mara simu yangu iliita na mpigaji alikuwa ni kipenzi changu Dativa. Hello my darling. Nilipokea simu nikiwa ni mtu wa furaha yangu, meno yote nje. Juma, kwa hiyo ulinidanganya? Yaani uliaga huku vizuri tu, kumbe unakwenda huko kwa mwanamke mwingine. Sauti ya Dativa ilisikika na mtoto wa kike alikuwa analia hapa na mchezo. Dativa, nani kaoa bwana? Mi hata siwezi kufanya huo ujinga. Juma, usinifanye chizi mimi eh? Husna ni nani yako mpaka wewe unaamua kumpa ujauzito kabisa? Du, kweli nilikamatika. Inaonekana Dativa alikuwa akapata taarifa kamili na kudhihirisha hilo, alimtaja mpaka jina na nilikuwa sijui nijibu nini kwa muda huo. Ah, Dativa, hayo mambo ya uongo bwana. Husna ni askari tu, alikuwa ananisaidia kwenye kesi ya Michael, wala hamna kinachoendelea. Niliamua kujitetea na kudanganya, ila siku zote siku ya kufanyani miti yote huteleza. Wakati mimi namkataa Husna mchana kweupe, kumbe Husna na Dativa walikuwa washaongea huko, na Husna alikuwa ashampa Dativa umbea wote, na inaonekana Husna namba ya Dativa alikuwa kaichukua kwenye simu yangu. Juma, unasemaje? Huna mahusiano na mimi au sijasikia? Hebu rudia. Nikiwa najitetea vile kwa Dativa, kumbe bwana simu zilikuwa zimeunganishwa tatu pasipo kujua, yani ile call conference, na muda wote tunaongea na Dativa, kumbe Husna alikuwa anasikiliza tu. Baada ya kuona nimekamatika, niliamua kukata simu kwa aibu na nilikuwa na hema mno. Du, leo kweli nimekamatika. Nilijikuta najisemea kwa sauti huku nikiwa natamani kucheka, ila kicheko hakiji bali yanakuja machozi. Basi siku hiyo ilipita na Dativa alipiga tena na tena, sikutaka kupokea maana nilikuwa sina cha kujitetea tena kwa muda huo. Vivyo hivyo kwa Husna naye alikuwa anapiga, ila nilikuwa sina hamu naye kabisa. Basi siku ya mimi kukutana na Vivian iliwadia na nilimwambia aje peke yake na nyaraka, na tayari wanasheria na mashahidi nilikuwa nimewaandaa mimi, yani kila kitu kilikuwa kipo kwenye mstari. Ni kweli muda ulipofika Vivian alikuja pale nyumbani, ila hakuwa peke yake, bali alikuwa kaambatana na mwanaye Dayo. Ila baada ya kumuona mtoto Dayo, moyo wangu ulianza kwenda kasi mno, maana mtoto alikuwa kafanana mno na babu yangu mzaa mama ambaye alishafariki kama miaka 20 iliyopita. Sikutaka kuuliza habari za mtoto kwanza kabla makabidhiano. Basi Vivian aliweka nyaraka zote zinazohitajika mezani na zote zilikuwa zipo kwa jina la Dayo. Basi Vivian alinikabidhi kila kitu na kusaini. Kwa hiyo mpaka muda huo mali zilikuwa zipo mikononi mwangu. Ila katika zile nyaraka, nyaraka moja ile nyumba ambayo wanakaa wazazi wa Karimu ambayo Vivian alijengaga kwa pesa zetu ilikuwa haipo. Vivian, nyaraka moja ile nyumba ya kule bondeni mbona haipo? Hapo nilikuwa sitaki mchezo, yani nilikuwa nimedhamiria kuchukua kila kitu. Juma, ile si nimejenga mimi? Vivian, upuuzi sipendi. Ulijenga wewe kwa pesa zipi? Ninachoomba uniletee hapa. Halafu kitu kingine, najua umenikabidhi vitu hivi vyote, Ila nikienda kwa mhasibu na nikakuta umehamisha fedha kwenye akaunti, ndugu yangu, utakuwa umefanya kazi bure. Na kama unajiona umetoa pesa kwenye akaunti, bora ukazirudishe mapema kabisa kabla sijakwenda hata kukagua mahesabu kwa mhasibu. Hapo nilitoa vitisho kwa Vivian, maana nilijua lazima huyu mpuuzi atakuwa kanirudishia kampuni ambayo haina chochote kile. Ni kweli baada ya hiyo pointi Vivian alikuwa anatetemeka kweli. Sasa Juma, ukichukua kila kitu nafikiri mimi nitamlea vipi mwanao? Vivian siku hiyo alikuwa anatia huruma ambayo sikuwahi kumuona hapo kabla. Vivian, kama kweli Dayo ni mwanangu itajulikana. Wewe nikabidhi kwanza kila kitu, halafu baada ya hapo ndo tutajua kama Dayo ni mwanangu kweli, basi nitakurudishia baadhi ya vitu. Hapo niliamua kumdanganya Vivian ili awe mwepesi. Ni kweli alikubali kufanya hivyo kwa kuwa yeye alikuwa anaamini asilimia zote kwamba Dayo ni mwanangu. Sasa inakuwaje Dayo kama mwanangu? Sasa inakuwaje Dayo akawa mwanangu wakati huyu alikuwa na mahusiano na Karim kabla? Hapo nilijikuta anajiuliza maswali mengi mno. Ila ni kweli nilikuwa naona dalili za kwamba Dayo ni mwanangu. Basi siku hiyo Vivian aliondoka na aliniahidi kwamba ile nyaraka moja iliyobakia ataileta siku ambayo inafuata. Ila Vivian kabla hajatoka, ghafla aliingia Dativa akiwa kaambatana na Husna. Hapo nilijikuta moyo wangu unaanza kudunda. Dativa na Vivian walipigana jicho baya mno. Halafu baada ya hapo Vivian na mwanae waliondoka na wale wanasheria na mashahidi wengine waliondoka. Juma, nijibu kwanza kitu kimoja. Kabla ya yote, umenichoka au hujanichoka? Bila hata salamu, hilo lilikuwa swali la kwanza la Dativa, na nilikuwa bado sielewi mchezo uliopo mpaka Husna na Dativa kujuana na kuwa ni kitu kimoja, wakati kikawaida ilitakiwa wawe maadui. Mbona sielewi? Yaani nilikuwa nashangaa huku nikiwa sielewi kile kinachoendelea. Juma, achana na kutokutuelewa. Nijibu swali langu kwanza. Dativa, kwa kuwa wote mmenikosea heshima, kila mtu simtaki, naondokeni kwangu na kila mtu afuate mambo yake. Nilijikuta naropoka kwa hasira, maana niliona kama dharau. Baada ya kuwajibu vile, niliingia chumbani nikiwa nimevurugwa mno. Nikiwa chumbani nilisikia Dativa analia sebuleni na alipita masaa 4, mtoto wa kike bado alikuwa analia tu na tayari giza lilikuwa lishaingia. Basi baada ya kuchungulia niligundua Husna ashaondoka, yupo tu Dativa. Nilitoka na kwenda sebuleni siku hiyo usiku kucha nilifanya kazi ya kumbembeleza huyu binti, yani Dativa, na kumuelezea jinsi ilivyotokea mpaka Husna kupata ujauzito wangu. Yaani nilijikuta nachanganya uongo na ukweli ndani kwa ndani mpaka mtoto wa kike alianza kulainika na kunielewa kidogo. Basi kesho yake Vivian aliniletea ile hati moja iliyobakia, na baada ya hapo nilimchukua Dayo na kwenda naye hospitali kupima DNA. Ni kweli baada ya majibu kutoka Dayo alikuwa ni mwanangu 100%, na taarifa hiyo sikusita kumjulisha mama yangu mzazi. Kutokana na jinsi nilivyomsimulia mama na jinsi mama alivyokuwa anampenda Dayo kipindi cha nyuma, yaani hakutaka hata kusubiri. Kesho yake alikuwa ashafika mjini. Mama alifurahi mno baada ya kuona mali zote zimerudi mikononi mwangu, na mimi lengo langu nilikuwa nimepanga kuwasweka wale wabaya wangu wote jela kwa sababu ushahidi wote nilikuwa nao. Ila mama alinisitiza kwamba Vivian ni mwache. Akaniambia, mwanangu, mama wa mtoto, naomba umwache huru, maana atajifunza mwenyewe na siamini kama anaweza kurudia kile alichokifanya. Alafu kingine, hivi wewe unafikiri mwanao Dayo akiwa mtu mzima na akija kujua kwamba wewe ndo ulimsweka jela mama yake, yaani kifungo cha maisha, unafikiri itakuwaje? Si utakuwa umetengeneza chuki? Juma, kwa ajili ya mwanao Dayo, Vivian mwache ajionee mwenyewe jinsi dunia ilivyo ngumu. Huo ulikuwa ni ushauri wa mama ambao japo mwanzo niliupinga, ila baadaye nilikuja kumwelewa. Kitu nilichokifanya, nilikwenda kupeleka ule ushahidi wa mzee Tekero na Karim wakiwa wanafanya mauaji ya askari. Baada ya hapo mzee Tekero na Karim walikamatwa na kufungwa jela kifungo cha maisha. Vivian alishukuru mno mimi kumwacha yeye huru.
Na niliamua kumfukuza mama yake na Vivian pamoja na wazazi wake Karim kwenye ile nyumba ya bondeni, maana tayari ilikuwa ipo mikononi mwangu. Baada ya hapo ilibaki story tu kwa hao watu, maana walibaki ni watu wa mitaani tu wakiwa hawana makazi maalumu na hakuna ambaye alitaka kuwasaidia, kwa sababu watu wengi walikuwa washajua mabaya yao. Vivian alijikuta anaingia kwenye uchangudoa na kazi yake ilibaki ni kujiuza, maana alikuwa hana tena chanzo cha kumuingizia pesa. Mimi na mama yangu pamoja na mke wangu Dativa tulibaki tunaishi pale nyumbani kwetu, na tulimchukua na Dayo na kuanza kuishi naye. Mama Ima yeye alibaki mkoani akiwa anaendeleza biashara na maisha yalikuwa yanamwendea vizuri mno. Kuhusu Husna, nilikataa kumuoa ila nilimwahidi kuwa naye bega kwa bega katika ule ujauzito wake pamoja na mtoto atakapozaliwa. Ila sema ukweli, Husna alibaki kama mchepuko wangu, maana bado tulikuwa tunaendeleza mahusiano japo kwa siri. Maisha yangu mimi na familia yangu yalibaki kuwa ya furaha. Yaani kila siku ilikuwa ni sherehe kwa upande wetu, huku wazazi wake na Karim pamoja na mama yake Vivian wakiwa ni watu wa kurandaranda mitaani. Siku zote unaambiwa malipo ni hapa hapa duniani. Akipandacho mtu ndicho atakachovuna, na hicho ndicho kilichotokea kwenye familia ya kina Vivian na Karim. Jamani, niseme hivi, asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Asante sana kwa sapoti yako wewe shabiki wa Light Simulizi, shabiki wa Binti Trishi. Hapa ndo tumefika tamati ya simulizi yetu hii ya kuitwa Ndoa ama Hakika Nilioa Kifo. Jamani, nikushukuruni sana mashabiki zangu kwa kuwa wavumilivu katika simulizi hii, lakini niseme kwamba kama kuna mahali ambapo nilikuboa, nilikuudhi, nilikukera, naomba unisamehe sana. Mi pia ni binadamu ambaye sijakamilika, nina mapungufu yangu. Pengine kuna namna ambavyo nilitamka vibaya ama nilizungumza vibaya katika kusimulia simulizi hii, ama sijakufikisha pale ambapo ulitamani nikufikishe. Basi mimi niseme tu naomba unisamehe kama kuna makosa ambayo umeyaona. Unaweza kucomment hapo chini kama kuna mahali ambapo nilizingua, comment tu, sema tu Datrishi, kuna mahali ulizingua, rekebisha hapa na hapa na hapa, ongeza hiki na hiki, punguza hiki na hiki. Hivyo mimi nitasema tu asante na nitafanyia kazi comment yako. Jamani, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami tangu mwanzo wa simulizi hii mpaka hapa tunatamatisha siku ya leo. Basi nikushukuru sana, tukutane hapo kesho kwa ajili ya mkasa mpya kabisa ambao naamini utaupenda. I say, hii ni hatari sana. Wa mkasa, hope utaupenda. Jamani, sitaki niongee sana lakini tukutane hapo kesho. Guys, love you so much. Lakini naamini ni mengi sana ambayo umejifunza kupitia mkasa wetu huu wa kaka yetu Juma. Sometimes wazazi tusio watu wa kuamulia watoto wetu ama watoto wenu kila jambo ambalo unahisi kwako linafaa. Hebu acha mwenyewe afanye maamuzi. Kwa sababu tumeona unaweza kufanya maamuzi ya kumwamulia mtoto wako kwamba muoe huyu, sitaki umuoe, ndo kama yanakuja kutokea haya ambayo yalimtokea Juma baada ya kulazimishwa kwamba muoe Vivian. Ndo haya yaliyotokea, watu wamepoteza maisha, watu wamebaki na majeraha, aidha ni ya mwili ama psychological torture tunaita hivyo, kwa sababu tu mzazi aliamua kumfanyia maamuzi mwanae. Jamani wazazi, tuliangalie hili. Kuna wakati mtoto naye akishafikisha umri wa utu uzima, acha afanye maamuzi yake mwenyewe. Usilazimishe mtoto wako afanye kitu kwa kuwa unaona pengine akifanya hicho kitu utanufaika wewe, lakini angalia pia maisha ya mbele ya mtoto wako. Je, ataishije? Jamani, nisio mwongeaji sana, hope ni mengi sana ambayo umejifunza, shabiki yangu popote pale ulipo kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. May God bless you so much. Love you so much. Bye bye.